Habari zenu vipenzi, habari za muda huu. Niko katika mjengo wangu hapa sasa. Nachukua fursa hii, kuna kitu nataka nizungumze. Mnamwona huyu hapa, mnamwona huyu hapa mwenye picha hii, mwangalieni vizuri. Huyu mimi ananitafuta kwa hali na mali, anataka kugombana na mimi. Yaani ule uhanisi wake anataka kugombana na mimi, yani anataka kiki kupitia mimi, anataka atajikane kupitia mimi, yani aonekane kagombana na Mau huyu ili senge dogo, ili senge dogo dogo, ili kama dagaa tonge, anataka aonekane kuwa na yeye kagombana na mimi. Sina huo muda ndugu yangu, sina huo muda. Naomba kuchukua nafasi hii kuiambia familia yake huyu kijana. Naomba kuchukua nafasi hii kuiambia hii familia yake huyu kijana anaitwa Sam. Familia ya Sam, kama mtoto wenu hajajua kufirwa akafirika, mwambieni atafute basha amfire akamsugua ule mkundu wake ufirike kisawasawa. Mimi sitaki kugombana naye, haniwezi. Tumeelewana? Mimi haniwezi kwa ugomvi, haniwezi kwa pesa, haniwezi kwa nguvu, haniwezi kwa chochote. Siku nyingi ananichokonoa chokonoa namwachia. Siku nyingi sana ananichokonoa chokonoa, Hanisi huyu, Hanisi mchafu huyu, Hanisi alikuwa hajaelekea hata kwa Hanisi, maana hana sura, hana shepu, mbaya, sura yake kama kobe asokunya. Umenielewa? Sasa familia yake naiambia kama hawajamtafutia basha, wamtafutie basha. Amfira akamsugua kisawa sawa. Ugomvi na yeye sitaki. Miaka ya kugombana mimi huko nyuma. Toka nihamie Dar es Salaam na mwaka huu wa tatu. Hujasikia mama kugombana, hujasikia mama kupelekwa polisi, hujasikia mama kupelekwa kwa mjumbe, hujasikia kupelekwa serikali za mitaa, hujasikia kupelekwa mahakamani. Kimya, nimetulia. Akinikuta kwenye magrupu anafumbia mafumbo, mara hivi, mara nchokonoe, mara anaambia sijui msenge mzee, sijui who are you? Mimi simuelewi. Sijui ana tatizo gani na mimi. Labda familia yake ikae naye huyu msenge, huyu msenge mbovu huyu. Mmenifahamu? Anofirwa na chokora, anofirwa na wasenge wenzake huyu. Mmenifahamu? Maana ndo anataka ajulikane kama yeye Hanisi. Mmenifahamu? Anataka kujulikana naye kwa Hanisi msenge, anafirwa kama anavyofirwa wengine. Mmenielewa eh? Kwa sababu leo uhanisi wake kila anapofanya anaona bado hajajulikana katika hii dunia, hapa mjini hajajulikana. Sasa kama anataka kujulikana kuwa yeye ni msenge senyenge, senge linalofirwa hata uko kwao, kama familia yake anataka kujua, asitafute njia ya kugombana na mimi akapata kiki kupitia mimi. Sitaki. Hizi kipindi cha nyuma kwenye magrupu ananitukana, ananisema vibaya, sijamjibu. Na mashahidi watu ambao wananijua mimi, sijamjibu. Jana tumeenda shughulini. Tumekwenda shughulini, tumepangiwa meza ya Zanzibari wataka hapa, meza ya watu wa Bongo sijui wataka hapa, sijui kikundi gani wataka hapa. Tukakaa kwenye meza yetu ya Kizanzibari. Akawa anakuja katika ile meza yetu, anafanya shengesha, anacheza, anajifanya yani vile anataka kugombana na mimi. Sijamuopoa. Mpaka shughuli inataka kumaliza, sijamuopoa huyu kijana. Na iambie familia yake ya maneno isikie, mimi haniwezi. Na wakati anataka ugomvi, tusije tukapelekana polisi, tusije tukapelekana mahakamani, tusije tukapelekana sehemu yoyote ya sheria. Wakati anataka ugomvi na mimi, aachiwe agombane na mimi. Mimi sitaki ugomvi, lakini wakati anautaka ugomvi anaununua, mimi niko tayari. Kama yeye mgeni wa mboo chokora, mimi saizi zote nishapita huko, X large, medium, small, ilienda upande ilienda huku, mboo zote nazijua mimi. Ya Mwarabu, ya Mchina, ya Makonde, ya nani, zote nazijua. Kama ana shida ya mboo ni yeye. Basi jana pale shughuli ilivyokuwa nataka kumaliza sasa, sijui alikuwa kapanga mipango, sijui. Nimekaa kwenye meza yangu mwenyewe naburudika na watu wetu, kwa sababu meza yetu imeambiwa meza ya watu wa Zanzibar. Yeye si Mzanzibari. Kaja mpaka kwenye meza yangu, kachukua maji, kanimwagia. Aliponimwagia maji sijafanya chochote na mashahidi wapo. Aliponimwagia maji akakimbia choku choku choku. Taa zikazimwa pu. Na wenye basi juu wenye ukumbi wakazima taa. Kuzima taa watu sogo sogo sogo, taa ikawashwa. Kanimwagia maji alafu kakimbia. Anatafuta uchokozi na mimi. Ananichokoza mimi. Anataka kugombana na mimi, asinikimbie. Yaani pale pale yani yeye kama Hanisi kweli anafirwa akafirika, asinikimbie. Mimi niko tayari kwa lolote.
Nachokiomba asiende polisi tu, kwa sababu hawa wasenge wadogo wadogo wanatafuta kiki, wakupeleke polisi, wakuweke ndani, oh, sijui uchukuliwe hatua. Sitaki huo ujinga mimi. Yaani yeye kama anataka kugombana tugombane, akitaka kupigana mimi niko tayari, aseme tu, hata kama kwao mimi namfuata, siogopi mimi, sina hata nidhamu ya moga, siogopi. Anisi huyu, anisi mtafuta, anisi mzulufu huyu, umeelewa? Kwa hiyo asitafute jina kupitia mimi, asitafute kiki kupitia mimi. Yeye anataka kiki, apanue mkundu wake, apanue matako yake, ajipige picha, ajiposti, ajirushe mitandaoni. Mimi achana na hizo habari. Kila anapojaribu kunichokonoa hanipati, simjibu. Hata jana wakati ananimwagia maji akakimbia, sikumfanya chochote, kakimbia mwenyewe, kamwagia maji mwenyewe, afu kakimbia yeye mwenyewe.